Asante sana. Karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha leo, Dau la Elimu, ambapo basi tulivyoanza tulikuwa tunazungumza kuhusiana na suala hili la masomo mitandaoni na jumbe zenu zinaendelea kumiminika hapa. Frank, corona imeleta changamoto nyingi, lakini imerahisisha masomo, manake unaweza kusoma popote pale ulipo. Mitihani pia iko na uhakiki kwa sababu hakuna mambo ya mikato, yani hakuna mikato, hakuna shortcuts inayoletwa na wanafunzi kutangamana na walimu. Huyu ni Mulei Muia. Mulei Muia, asante sana ndugu yangu kwa ujumbe wako. Ujumbe mwingine kutoka kwa nani? Asante Willy Lusige, rafiki yangu ananiambia kwamba anatazama akiwa Kakamega kule. Aha. Naam, kwa hivyo kuna yule mzazi ambaye amesema kwamba mitandao ulikuwa unamshauri kidogo.
Naam.
Naomba uendelee kumshauri zaidi.
Naam, nilikuwa namshauri kwamba pamoja na wazazi wengine kwamba mtandao ama simu ama tarakilishi haziwapotoshi watoto wetu, kwa sababu wajua huu ndio uhalisia uliopo kwamba internet ipo, tukiikubali tuikumbatie, nafikiri itatufaidi sisi pamoja na watoto wetu.
Ehe. Ipo. Ndio.
Maanake wajua korona ilipofika mwaka jana, tuseme hapa nchini, humu nchini, tuliona kwamba shule zilifungwa, lakini kuna wale wanafunzi walioendelea kusoma kupitia mitandao.
Yes.
Na unajua serikali vile vile ilikuwa inawashauri wazazi watizame runinga kupitia ama mitandao kusoma pale. Kwa hivyo nafikiri jambo la mitandao na internet kwa jumla ni jambo ambalo ni la kihalisia, na ningewashauri wazazi waweze kukumbatia mfumo huu kwa sababu utawafaa zaidi watoto wao, kwa sababu hiki ndicho kizazi ambacho ni cha leo na kesho.
Ndio.
Naam.
Malin, nielezee kuhusiana na WhatsApp groups za masomo. Darasa fulani, kozi fulani, mko na WhatsApp group fulani. Je, hizo WhatsApp group zinasaidia vipi?
Okay, asante Bwana Frank. Nipenda kusema kuwa WhatsApp group zinasaidia kwanza saizi tunaposoma kwa mtandao, kwa kuwa inaweza kuwa hujapatana na mwenzako, inaweza kuwa nikienda katika darasa sikujui kama Frank, sijui Daisy.
Ndio.
Kwa hivyo tunapatana sisi sote kwa WhatsApp group pamoja na mwalimu. Kuna zile WhatsApp group zenye walimu wako ama zenye walimu wako. Katika hizo WhatsApp group walimu wanaweza ona zile shida wanafunzi wako nazo. Kama tuseme mtu hajaelewa, anaenda tu kwa WhatsApp group anaandika. Ndio tunaweza cheka, tunaweza sema hili na lile, lakini mwalimu atatuelewa zaidi kuliko ile ungekuwa moja kwa moja, kwa sababu mkiwa moja kwa moja darasa ikiisha mnatoka, kila mtu anaenda njia zake. Lakini katika hizi WhatsApp group mtu anaweza andika aseme, kama umepatiwa kati, mseme hiyo kati ilikuwa ngumu, mwalimu alitaka kutumaliza, vitu kama hizo. Mwalimu anaona kama hivi ndio umepata, this is the experience, next time atabadilisha ama atajaribu kuweka kitu yenye kila mwanafunzi ako sawa.
Yes. Yes. Alafu nikija kwako dada Daisy, ningependa kukuuliza kuhusiana na investments ambazo zimekuja na swala hili la corona. Je, ilibidi sasa mfanye budget yenu tena muipindue upside down so that we invest in maybe mambo ya software na kadhalika? Hebu tueleze kama kuna swala kama hilo.
Asante sana Frank. Kama nilivyoeleza hapo awali, Management University of Africa imekuwa na e-learning program hata kabla ya janga la corona. So changes zenye ziliweza kuongezeka ni kuwa katika kila county nchini Kenya tuko na representative mmoja wa Management University of Africa.
Yes.
So unapata ya kuwa kama ni mwanafunzi yuko maeneo ya Busia, Kakamega, Garissa, Meru, akiwa na challenges na pengine hana uwezo wa kuwasiliana na sisi Nairobi, anaweza enda katika branch yoyote ambayo Kenya Institute of Management iko na atapata representative wa Management University of Africa. So anaweza kusaidika.
Yeah.
And then kuna software ya kufanya mtihani ambayo pia tumeiweka in place. So wanafunzi wote ambao wanasoma katika Management University of Africa wanaweza kuendelea kufanya na mtihani yao hata wakati ukiwa na corona ama mbeleni, hakuna kitu ambayo itaweza kubadilika.
Yes.
So wanaweza kufanya mtihani and then kuna some mentorship programs Na guidance and counseling ambayo wanafanyiwa pia online.
Ehe.
So tuko na departments ambazo zimewekwa in place wakati huu wa corona. So kila mwanafunzi anapoingia, anapojiunga na chuo kikuu cha Management University of Africa, wanakuwa assigned a mentor. So hata akiwa Garissa ako na uwezo wa kumpigia yule mentor akapata guidance and counseling. And then kama ako na shida fulani ya kiteknolojia, anaweza akaandika email, itaenda kwa department ya information technology. And then kuna watu hapo.
Yes.
So unaona hiyo ni investment kuhire more employees wa kushughulikia wanafunzi.
Yeah. Yeah.
Ya kuwa kila department, kama ni mwanafunzi anafanya certificate, kuna employees ambayo wana handle cases za wanafunzi hao. Ukienda kwa diploma kuna wanafunzi pia, kuna wale walioajiriwa kuhandle specifically watu wa diploma, degree up to PhD.
Okay.
So hiyo ndio investment ambayo university pia imeweza kushughulikia. And then kwa wale ambao wanaishi katika hostel, katika campus ya Kisaju, wako na internet hadi katika hostels zao.
Yes.
Inawasaidia wakati wako hata kwa hostels wanaweza kusoma online.
Okay.
Alafu wanaweza kuaccess the e-library. We have an e-library. So wakitaka kuomba vitabu wanaenda katika e-library wanaweza kusoma.
Yes.
So hakuna tofauti kubwa kati ya mtu ambaye anasoma katika Management University of Africa, Kisaju campus, South C campus, ama yule ambaye anasoma online na yuko Garissa, Mandera, wote wanaweza kupata zile services ambao wanahitaji.
Kabla sijakuachilia, naomba uchangie hoja hii kwamba kuna swali ambalo limeulizwa na mtu hapa ambaye amesema jina lake lisitajwe, akasema kwamba as an employer, what assurances should I have when hiring someone who pursued their higher education online?
Oh, that's a good question. Okay. Wakati walimu wanafunza au wanafunzi, whether ni online ama face to face, kuna kitu inaitwa continuous assessment tests.
Yes. Yes.
So walimu wanafuatilia hawa wanafunzi, wanafanyisha mtihani, na unapata mitihani kwa wakati mwingine zinakuwa marked na the system. So si eti mwalimu ndiye atatumiwa scripts azimark mwenyewe.
Yes. Ndio.
Wakati mwanafunzi anafanya mtihani, akiweza kufika mwisho, there's a button, akiclick finish, anaweza kuona matokeo yake.
Yeah.
So in fact naona ni kama hii masomo ya online iko more credible kushinda face to face, because face to face mwanafunzi anaweza enda akazungumza na mwalimu katika maybe another university, awaambie like, mwalimu, unaona hapa hivi na hivi na hivi, nisaidie niweze kupata that good marks.
Yes. Yeah.
But kama ni mwanafunzi, mwalimu hajui huyu mwanafunzi physically, hana uwezo wa kumanipulate hizi qualification.
Yes. Yes.
Unapata wakati mwingine hata ni hiyo teknolojia inasahihisha.
Yeah.
So naona ya kuwa online studies is even the way to go. Yeah.
Ah,
And then the issue of missing marks. Tukiwa na online education like now Management University of Africa, hata mwanafunzi yote ambaye anasoma huko atakwambia, mimi nikifanya mtihani wangu wiki hii, nikimaliza, baada ya wiki moja niko na results zangu.
Ndio.
So the online studies inazuia mambo ya missing marks na mtu kuchukua muda mrefu kabla ya kuhitimu katika chuo kikuu. Yeah.
Ah. Missing marks, hebu ongea kuhusu missing marks, mwalimu.
Nilikuwa nataka hata kusema hilo, asante Frank. Nafikiria kwa masomo ya online yako sawa, kwa sababu kama Daystar mko na hiyo platform, e-learning platform ile, mkipatiwa kazi na mwalimu una submit hiyo kazi hapo.
Yes. Naam.
Kwa hivyo hakuna ile yenye mwalimu atasema sikuona kazi yako ama sikupata kazi yako.
Sikuwa na kazi.
Kwa ile umepata missing marks, unaenda unamweleza nilisubmit wakati huu na huu, na kuna ile evidence, hiyo marks yako iko hapo, hiyo portal iko hapo, na mwalimu ataona ya kuwa ulisubmit, na pia kuna hiyo plagiarism report that comes out as a result.
Yes.
Ile mkienda mkipatiana moja kwa moja, kuna ile mwalimu atasema niko na wanafunzi kama 80 na nimepoteza Karatasi yako sasa naweza kutafutaje, oh, sijui fanya tena, lipa tena, na hiyo ni kazi mingi. Hiyo ukishafanya kwa kompyuta, ukisha submit, kuna ile evidence. Hata nikienda kuangalia after mwaka mmoja hivi nitapata hata mtihani zangu zenye nilifanya mwaka uliopita bado ziko. So hakuna hiyo maneno ya missing marks venye Daisy amesema inakatwa. So mwanafunzi ako na hiyo evidence, mwalimu pia yuko na ile. Ukisubmit kazi yako kwa hiyo portal ya Daystar unapata email. Kwa hivyo hakuna ile yenye mwalimu atasema ukusubmit, kuna email, kuna hiyo e-learning portal, zote unaweza tumia kama evidence in case ukose marks zako.
Oh, maana kuna email inakuja na kuambia kwamba you submitted this.
Yeah, you submitted at this exact time. So ataona hiyo wakati nasema hii kazi yako iko, hata nikienda kutafuta bado nitaipata.
Yes. Ah. Very good, very good, very good. Sasa ndugu Mitambo, mimi nafikiri basi it is forward ever backward never.
Naam. Kweli.
Hatutadanganyana kwamba bwana sasa bwana eti mitandao iko hapa and we have to go with it.
Kama wanavyosema Waingereza, hakuna reverse gear.
Yeah. Hakuna reverse gear.
Maana yake tunawasaidia watoto wetu.
Ndio.
Nafikiri ndugu Frank, kama utaniruhusu nichangie mada hii kwamba ile credibility ya online learning, nikizungumzia zaidi Zoezi Revision na ile mikakati ambayo tumeweka ya kiteknolojia kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu.
Ndio. Tafadhali. Yes.
Kwanza unaona sisi tunatumia ile teknolojia inayoitwa machine learning ama artificial intelligence, kwamba platform hii ina uwezo ya kumfuata mwanafunzi kulingana na uwezo wake, ukakamavu wake kimasomo, kwamba maswali utakayopata wewe na yale nitakayoyapata mimi ni tofauti, lakini tunatoa kwenye kikapu kimoja, lakini yanasahihishwa na system ile ile.
Naam. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini sasa una uwezo, naam, uwezo inakupa maswali kulingana na umilisi wako wa ile mada ama masomo uliopata.
Ndio mlikuwa mnasema hapa. Ehe.
Kwa hivyo unaona huwezi ukadanganya.
Ndio.
Na kama alivyosema dadangu hapa, utapata kwamba ukishapata maswali yako kisha yakasahihishwa, yanaingia pale kwenye ile e-library, pale kwenye maktaba. Sasa ikiwa yatasahihishwa, system yetu tumeiunda kiasi kwamba maswali hayo yakisahihishwa utayapata kama yalivyosahihishwa, si kama ulivyoyapata. Kwa hivyo hakuna udanganyifu. Na unajua mara nyingi pale darasani, kama alivyosema dada Daisy, ni kwamba unaweza kuwa unamfahamu mwalimu kisha akasahihisha karatasi yako kulingana na anavyokufahamu wewe. Lakini hapa kwenye system ya Zoezi Revision, system haikufahamu. Huu mfumo unakufahamu wewe kupitia ile ID yako. Si kwamba inamfahamu Kirimi Mitambo jana alipata hivi, kwa hivyo leo nitampa 100.
Ndio.
La, inakuchukulia wewe jinsi ulivyo. Kwa hivyo unaona ule udanganyifu haupo.
Hata inapunguza ufisadi kidogo.
Bila shaka.
Asante sana Winnie Kenyani ukiwa Ngong Matasi unasema kwamba tunakupata vizuri sana Mwalimu Frank na jopo lako.
Bila shaka.
Brian Sainzoga, asante sana, unasema unafuatilia ukiwa maeneo ya Gilgil kule, kipindi cha Dau la Elimu kinapenya mawimbi yote na kufika kila mahali. Aha. Mulei tena amerudi na swala jingine, amesema Mulei Mui anasema kwamba mfumo huo wa mitandao umewapunguzia gharama wanafunzi pia.
Ndio.
Ehe, naomba uchangie hilo.
Ndio.
Imepunguza gharama ama.
Imepunguza.
Mimi
Ehe.
asante. Ningesema kuwa hii masomo ya online imepunguza gharama. Kama mimi nilikuwa natumia fare, nilikuwa nalipa nauli almost saa zingine 500 kwa sababu natoka kaunti moja nikienda kaunti nyingine.
Yes. Yes. Kauli nyingine.
Na sasa ukitoka kaunti moja hadi nyingine, hiyo ni pesa mingi. Kwa hivyo inabidi ubudget for fare, inabidi ubudget for lunch, kwa sababu saa zingine unafika mapema. Saa zingine unatoka kama umechelewa, lazima pia unasikia njaa, na pia sasa ukirudi nyumbani umechoka. Kwa hivyo hii masomo ya online imesaidia kwa sababu hii pesa yenye ungetumia for transport ama kwa kukula, ndio ukiwa nje lazima mtu akule, mtu anasikianga tu njaa. So hiyo pesa yenye ungetumia umeiweka kando, ungeitumia sasa unaitumia kwa kitu nyingine. So hii kwa mimi kibinafsi imenisaidia sana hii masomo ya online.
Aha. Kuna swali hapa limeletwa na mtazamaji, anasema kwamba the socialization is an important aspect of learning and creation of balanced individual, enabling students to learn soft skills, relational and negotiation skills, networking, teamwork, and collaboration. Given the shift towards online learning, how will institutions such as yours, is addressing you, pass on these skills? Sijui kama umenielewa ama nirudie.
Nimemwelewa kabisa.
Ndio.
Katika curriculum ya online tuko na groups The online groups in the classes kama tu face to face classes.
Yes.
So unapata wanafunzi wako na WhatsApp groups. Alafu katika chuo kikuu cha Management University of Africa unapata kuna hadi groups za regions. Kama ni wanafunzi wako Mombasa, wako na WhatsApp group yao as well, wanasoma huko.
Ndio.
So unapata kama ni weekend moja wanapatana, wanaweza kuwa na those discussions.
Yes.
Wakati hawawezi kupatana physically, wako na hizo groups za WhatsApp, wako na hizo groups through Microsoft Teams as well. So wana share ideas na wanaweza pia kujuana zaidi. Alafu pia unapata katika classes kama sasa kwa mfano class ya masters huko Management University of Africa, kuna wanafunzi wengine wako Nigeria, wengine wako South Sudan, wengine wako Uganda. So unapata wakati wako kwa hizi WhatsApp groups wanaweza kujuana zaidi na ku exchange tunasema cultures.
Yes.
Mtu anakuambia kuwa mahali tuko huku sisi hufanya hivi, sisi hutumia chakula hiki, sisi unaona. So kuna hizo pia student exchange programs. Wakati wanasoma online, kuna provision university iko nayo.
Yes.
So wanaweza kwenda kutembelea hizo nchi ama wanafunzi walioko huko wanaweza kuja kutembea huku, alafu wanaweza kubadilishana mawazo pia.
Muda umenipa kisogo, naona nimebakisha dakika 2 tu tunakamilisha kipindi. Labda tu ni kuombe utuambie kauli yako ya mwisho kuhusiana na mtandao na masomo, alafu tufunge kazi.
Naam, shukran sana ndugu Frank. Nafikiri mtandao kwa jumla ni mtandao ni mzuri kwa wanafunzi. Nikizungumzia kwa mfano sasa zoezi revision, kwa sababu wanafunzi wa shule za msingi kwa mwelekezo wa wazazi na walezi wao ni vizuri wakaweza kutumia mtandao kama ule, kwa sababu utawafaa kwa masomo yao ya sasa na ya baadaye. Kwa hivyo ni kuwashauri wanafunzi kwamba wazazi kwamba wawashauri na wawaelekeze watoto wao waweze kutumia mitandao kwa sababu inafaa.
Aha. Naam.
Naam.
Kauli ya mwisho dada?
Ningependa tu kusema wazazi wa they embrace online studies, itasaidia na itatusaidia ku connect Afrika mzima na pia dunia mzima.
Yes.
Inasaidia kabisa.
Okay, parting shot madam?
Naweza kuwahimiza wazazi waweze kuwaleta wanafunzi wao katika Management University of Africa because hatuzingatii tu elimu bali tunazingatia, tunajitahidi kupeana an all round person. Sio tu mtu atatoka university akatafute kazi, bali mtu ambaye anaweza toka katika university na akajiajiri mwenyewe.
Asante Daisy.
Haya.
Anaona ndugu Paul Nabiswa sasa anajongea jongea, manake anakuja na siasa za kanda. Asante sana mtazamaji, tumekuwa na kipindi ambacho kimenoga sana kwa ufanisi huu. Basi umefanikiwa kupitia maandishi ya graphics ambapo Christopher Wanga alikuwa hapo, sauti amekuwepo Terry na Bangala, msanifu wa picha za moja kwa moja ama vision mixer amekuwa Nixon Atandi. Kamera wamekuwepo Kenneth Ndunyu na Peter Kioko na Gitonga Ngure. Upeperushaji wa matangazo ama transmission tumekuwa naye Collins Kiplimo, Anthony Inoti na Peter Kioko. Mtayarishi wa kipindi hiki Dau la Elimu si mwingine bali ni Ruth Wanjiku Muiruri. Mwelekezi wangu amekuwa ni Philip Ochieng. Upande wa AutoCue tumekuwa naye Kefa Bosire. Wahariri wa zamu hii leo katika chumba cha habari cha KTN News ni Daniel Korir na Odeo Sirari. Kaimu mhariri mkuu wa matangazo ni Sofia Wanuna. Na Ochieng Rapuro ni mhariri mkuu wa chumba cha habari cha The Standard Group PLC. Jina langu ni Frank Otieno, nahodha wa kipindi. Hadi juma lijalo, kwaheri.